Yo, kama kawa kama kawis bwana, hii hapa Malaika TV na mimi hapa naitwa Shako Shama bwana. Leo Malaika TV tumepata bahati ya kupiga story au kumpata my brother Jitu. Bwana, najua kabisa wewe huyu mtu kwako sio mgeni manake. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh, itakuwaje?
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Ah, bwana brother, mimi kwangu kuona na fly sana ndugu yangu.
Nafurahi pia kukutana na nyinyi kwa mara ya kwanza ya so.
Ya, vipi lakini mambo nasemaje?
Yeah. Mungu ni mwema ndugu yangu, mapambano.
Okay, mimi kwanza nikupe hongera, naona pia content kazi zinaenda.
Yeah, sure. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi unajua nilipofika pia sio padogo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Unajua watu wengi wanakufahamu kama Jitu, Jitu, Jitu Jeusi, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawajui hata majina yako kamili, kwamba Jitu ni mtu aina gani, umetokea wapi, hivyo. Tuhadisie kidogo hapa.
Mimi majina yangu kamili naitwa Christopher.
Ah, bwana Kili.
Christopher. Akili anakuwa ni mtu ambaye ana kibunda na fungu la kumi, naitwa Christopher.
Okay.
Yeah, mi ni mzaliwa wa Dodoma.
Oh,
Yeah, mi so all the way from Dodoma.
okay.
Posho City boy. Yeah, man.
Dodoma maeneo gani pale?
Dom Town sio watoto wa maili mbili kule. Maili mbili na Gwasa, si unajua ndo mitaa mibovu.
Okay, maana huko. Maana wako kuna washikaji ambao nao pia ni watu wa Dodoma, kwa hiyo wakisikia kumbe mboi.
Yeah, maili mbili. Maili mbili ndo nimekulia sana lakini kwa kuzaliwa mimi nimezaliwa nimetokea Mpwapwa.
Oh, okay. Hivi kuna kitu gani ambacho cha fahari ambacho mtu ambaye hajafika Dodoma sasa hivi anaweza kumwambia bwana karibu Dodoma kuna hiki na hiki. Kitu gani ambacho mnajivunia sana watu wa Dodoma?
Kwenye mazao ni zabibu.
Okay.
Zabibu ndo zao ambalo linapatikana sana Dodoma. Ila upendo pia, watu wana upendo sana na love. Yeah.
Okay. Turudi kwenye sanaa yako ya uchekeshaji. Hivi ilikuwa nini kitu gani ambacho kilikuvuta mpaka ukaanza kufanya na hizi content zako hizi za sasa hivi ambazo unazifanya? Hivi nini chanzo?
Chanzo mimi nadhani sijui ni maisha, mimi sijui. Bro, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii.
Eh?
Nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii wa kuimba kabisa. Ila nadhani kuna moment ilifika, kuna nyakati nilikuwa naziishi. Lakini mimi maisha yani watu kukaa nao kucheka ni maisha yangu ya kawaida yani. Hata wakati pindi naimba yani nikaa na familia, nikaa na watu muda wote watacheka. So siku zilivyoenda baada ya kuona huku bado kuna changamoto nyingi, unajua muziki pia inabidi uinvest kwenye promotion, videos, kupush ngoma. Kwa hiyo tukaona wengine mbona unaweza kaa easy tu kufanya, so nikaanza kufanya creation ya hizi content. Yeah. So nakumbuka content yangu za kwanza kabisa kabla naanza kuzifanya nilikuwa naongea kama Mkongo. Ndio vile mzee yangu, ndio kuna jua. Ndio vile. Sasa nikawa napiga zile lakini nikaona kama zikawa zinaenda zina bounce zisogee, umeelewa? From there nikaja nikafanya content, nakumbuka ya kwanza ilianza kuondoka nilikuwa nafanya kuhusu Warangi Dodoma. Warangi kule wana tabia wanaendesha boda boda afu wamevaa baragashia. Kwa sababu kule ni watu ambao wameshika dini za watu wa imani. So nikasema boda boda ya Kondoa yani pamoja na kushika yani dini lakini kuendesha nini pikipiki mmevaa baragashia ni hatari kwa sababu ikitokea in case umepata ajali ni tatizo.
Pikipiki. Ajali.
So ile pale ikaanza kuondoka. Nikapiga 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 zile zikawa zinaondoka sana za Kondoa. So ikabidi nianze kutani sasa kutoka kwenye Kondoa nifanye sasa za watu wote. Nakumbuka nikaja kufanya content nilikuwa nasema mwenye siku mwema mbili anigaie moja kwa sababu mimi mpenzi wangu mpaka sasa hivi hajanitumia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni content inahusiana na mambo ya usiku. Nikaamua nifanye nimejifunika shuka. Nimejifunika, nilikuwa nimejifunika duvet. Nikafanya ile content afu ikachomoka. So unajua kwenye unapokuwa unatafuta nafasi sehemu yoyote lazima uwe na uniqueness, yani uwe na utofauti.
Tofauti.
Kwa sababu ndo kitu cha kwanza nadhani kitakupa value, umeelewa? So nikaona kuna watu kila mmoja anapiga content za aina yake za aina yake, mimi nikaona hii kwenye kulala kama nakuwa niko peke yangu zaidi. Kwa from there nikaanza kupiga uma. Yeah man.
Ah, bwana mimi nikupe hongera sana brother.
Shukrani sana.
Okay, na hivi ukiachana na music, labda kitu ambacho umekiweka pending sasa hivi unafanya hii sanaa ya ucheshi, ni comedian. Sasa hauna sanaa nyingine ambayo labda uliwish labda sometime uifanye, kwa hiyo labda unatamani labda okay, ngoja nifanye hii, kama tunavyoona kuna baadhi ya watu sasa hivi unakuta mtu ni producer lakini baadaye anakuja labda kumbe ni mwigizaji, tunashangaa baadaye anaanza kuimba. So wewe kwa upande wako ni vipi? Ni hivyo tu ni kwenye kuimba na kuigiza au unakuwa vipi?
Mimi nadhani nimewahi kucheza mpira. Mimi nacheza mpira sana. Ila kuja kuzingua kuna kipindi nadhani nilikuwa nafanya mtihani wa form 4 sijui. Niliwahi kwenda kwenye game alafu nikaumia. Kesho yake na pepa. Alafu washikaji wenye timu pia wakawa wamenikataa. So from there nikaitema pia, lakini pia boli mimi nilikuwa nacheza tu vizuri. So kuigiza naweza kwa sababu kama naweza kufanya creation na simama mbele ya kamera nafanya hizo ni kwamba hata kuigiza naweza. So vitu vingi tu vipo vimo ndani yake, lakini sana sana sasa hivi na base sana na creation za content.
Okay, wewe binafsi ukiwa unafanya zile content zako wewe unakuwa kwenye mood gani? Maana naona Yaani waga yani kicheko, yani hata mtu ambaye hatamani kucheka lazima acheke. Waga unafikiria nini kufanya zile content?